Ukiachwa achika.
All right, ndani ya Church on this beautiful Monday, ladies and gentlemen, ndani hey. The SMSs are many. Ni mingi. Haya, wacha nipigie. Amesema his number is this, mine is this. Nataka kuachana, huyu amesema tu hivyo. Please tell him to stop calling my number. Haya, wacha nipige namba tusikie. Ndani ukiachwa chika on a Monday ndani ya chamber. Wana vile mmengojea. Mnapenda moshene, mnapenda kusikia watu wakiachana nyinyi. Wewe mbona uachani na wako? Eh? Haya.
Hello.
Halo sasa.
Poa.
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Yes.
Umeniandikia message kwenye ukiachwa chika. Kwanza naongea na nena na sauti poa hivi.
Unaongea na Helen.
Helen, Helen kutoka wapi mama?
Niko Malindi.
Malindi. Ah! Unasema Malindi yani Radio 47 kwa shika mbaya.
Kabisa.
Asante mami. Sasa Aiki umeniandika hapo kwenye ukiachwa chika unasema kuna mtu unataka kuachana naye. Ni nini inafanyika?
Ah, sasa huyo kijana tulikuwa naye mahusiano na tukapata mtoto.
Ehe.
Haya, mwanzo nilijipata niko mjamzito, nikamwambia, akaniambia hataweza, ati kama inawezekana ni anipe pesa nitoe
Ukatoe.
Sasa mimi nikaona nilikuwa na kazi kidogo, singeweza kuitoa, so nikaendelea kujishikilia na hiyo kazi mpaka nikazaa. Mtoto alipofika 1 year 3 months, sasa nikasema ah, sasa huyu ni mtu ambaye hatutaweza nikampigia simu mara ya mwisho juu namba yake nilikuwa naijua. Nikamwambia sasa mimi nifanyeje? Mtoto hata mpaka saa hii 1 year 3 months bado hajanyoa nywele ile ya tumbo.
Eh. Ai, na hiyo ni mweko. So you understand the culture. I like that. Eh.
Sasa mimi nikafika mahali mimi nikapeleka mtoto kinyozi,
Ehe.
nikaendelea na maisha yangu.
Okay.
Aya, sasa kisa na maana kikubwa kilichosababisha tuachane.
Eh.
Okay, mimi niko na ugonjwa.
Ehe. You're positive.
Yes.
Ehe.
Wakati nilikuwa mwanzo nikamwelezea mimi hali yangu iko hivi hivi na hivi, na akasema yeye hana shida, ako sawa.
Okay.
Sasa baadaye
Kwa hivyo alikubali, ulimwambia ukweli na akakubali.
Eh, sasa ikafika mahali tukaanza tu hivyo kuvutana kuvutana, hasa ikafika mahali akaniweka kwa mtandao akasema eti hata amekuwa na mimi hiyo muda yote lakini hajakuwa infected, eti nipeleke hali yangu mbali ya kwamba yeye ako sawa na hana shida yoyote.
Okay.
Eh, sasa mimi nikaendelea na maisha yangu mpaka saa hizi nikapata mchumba, mimi nimeoleka tena na bado juzi
You're actually married again. Ah, nice one mama. Nice one. Eh. I'm happy for you.
Yes, so baadaye sasa tena hivi juzi na ananipigia simu, mimi nikasema sasa hizi ni simu gani? Na mwanzo alisema mpaka hata mtoto si wake, ya kwamba ni hadi akaniambia jina yenye alikuwa ameniambia niite mtoto nyanya yake, nitoe hiyo jina niite baba ya mtoto, nitafute baba ya mtoto nimuulize jina nitaita mtoto.
Yaani ilikuwa madharau kabisa, aliamua.
Aliamua hivyo hivyo, nikaona hata nikiendelea maybe kwenda kushtaki ama nini na nini, nitawaste time sababu hata sitaki hata kumuona.
Hiyo aishi wapi? Mtu wa bara ama ni wa nini upande huo tu?
Wa bara huko ni Mnyore.
Mnyore.
Mm.
Eh, Waluya tunachomanga. Hey. But now you're happy?
I'm so happy na akiendelea hivyo mi naona ni kama tena anaweza niharibia ndoa yangu, sababu yeye alishaamua na akaniambia yeye ameoa na hata anashukuru Mungu sana, yeye hayuko infected.
Na yeye ako sawa, hakuwa infected ukweli?
Wewe mwenyewe kuniambia, yeye mwenyewe aliniambia alienda akaambiwa yuko sawa.
Na mzee wako saa hii umemwambia ukweli yote mpaka kuhusu huyu baby daddy, umemwambia kila kitu.
Sasa kuhusu huyu baby daddy nini na nini yote, hata yeye hakutaka kujua sababu yeye pia na hali yake ama maisha yake ya ndoa imekuwa mbovu sana. Sasa ni kama alishukuru ya kwamba tulipatana na pia mimi nikashukuru nilimpata, maisha yetu inaendelea iko sawa.
Haya, mami, I'm very sorry of course for hiyo tabia mbaya, the misbehavior that the man showed. Na number two, I am really happy that you have found love, you have found life and you're doing well. And I mean, that is what we look for to life every single time, si ndio? Na itakuwa vizuri mtu ambaye alikataa mtoto, kwanza alikwambia utoe, akafanya upuzi, ameenda na sasa bado anataka kurudi. Na anataka kuharibia, na hiyo hatutakubali.
Sasa ananiuliza hali ya mtoto vile iko, vile mimi niko na mwanzo. Sasa anauliza hali ya mtoto vile iko na mimi niko, na alisema kwamba pia tukufie mbali.
Na anajua uko na mzee, ulimwambia?
Mi nilimwambia hata hivyo ni sawa kama wewe ulisonga mbele. Ilikuwa last year mwezi, hata wakati mamangu alifariki mwezi wa 4. Nikamwambia hata mamangu amefariki.
Pole pole.
Mpaka akaandika kwa mtandao, hata anasema ati ina watu wanaweza juaje kama mamangu alifariki, ati hata labda nadanganya.
Huyu ni ako umri wa miaka ngapi?
Kama ako 31, 30.
31, 30. Huyo si mtoto mdogo. Huyo hatuwezi laumu umri. Huyo ni mtu mkubwa. Mtu ambaye amefikisha miaka 27 kwenda juu, huyo ni mtu mkubwa. So what we'll do is
Hata iko mwanzo tukipatana ningempatana mtoto ambaye pia aliachiwa.
Huyo wacha tu deal na yeye. Ushikilie tu mama, usikate simu, wacha tumpigie eh. I hope namba yake inaenda through eh.
Labda mimi sijampigia mimi, lakini tangu hiyo
Hii ndo anakusumbuanga nayo.
Hiyo hiyo tu.
Aya, wacha tumpigie simu.
Lakini ukisema usiseme jina langu.
Ah, sitasema mami, hiyo ndabana eh.
Haya.
Ah, usibabaike, I got you. Aya. Acha tumtafute huyu Mnyore. Wanyore penye muko mjue kijana wenyu ndio huyo. Alienda Malindi kuchoma. Anaitwa nani?
Brian.
Haya. Ah. Hey. Mnyore na ni Brayo. Haya. Haya, usiongee kwanza, nyamaza tu. Hello Brian.
Hello.
Hello, naongea na Brian.
Hello.
Brian, habari yako?
Nzuri.
Uko sawa jioni ya leo?
Niko poa.
Ah, mimi naitwa Dr. Ofweneke. Sijui kama unanijua.
Nakujua. Nimesikia sauti.
Pia kwani sauti mpaka mmeijua nyinyi watu mko na moshene. Nakupigia kutoka Radio 47 eh.
Aha.
Sijui kama uko mahali tunaweza ongea kidogo.
Tunaweza ongea.
Oh, uko Nairobi ama uko Ushago Bunyore?
Niko Nairobi.
Uko Nairobi eh? Hebu nikuulize, wewe umemarry, umeoa?
Eh.
Oh, as you speak you're married.
Mm.
Hebu songa mbali na bibi kidogo, hii mambo ni mambo ya wanaume. Sitaki bibi ajue ni nini tunaongelea.
Sawa.
Unajua sitaki tuvunje hii yenye unajaribu kujenga.
Ah, sawa.
Sasa hebu nikuulize, ni nani unajua Malindi, Brayo?
Malindi?
Eh.
Hai, Malindi sijui mtu yoyote.
Kabisa kabisa, ngoma nyamututa.
Huh?
Ya ngoma nyamututa. Malindi.
Ah ah.
Hata mtoto, hauna mtoto Malindi?
Ah, sijui mtu yoyote, hakuna mtu najua Malindi.
Hakuna mtu umewahi Malindi kabisa.
Hata Mombasa yenyewe ndo sijawahi fika.
Hata hujafika Mombasa?
Ah ah.
Kwani nimeletewa uongo, Brayo?
Na nani?
Mimi naambiwa hapa wewe ulizalisha ukakataa ukahepa.
Na nani huyo?
Sasa unajua kuna kitu tutafanyanga hapa chemba inaitwa ukiachwa wachika. Ex wako anasema unamsumbua sana na nikupigie nimwambie uache kumcall call juu yeye amemarika Na wewe ulikata mtoi na uachane na yeye aendelee na maisha yake.
Yupi huyo?
Kwa hivyo haujui mtu yote kwanza.
Mimi sijaifika hata Coast. Ujue nashangaa unaniambia story ya Malindi.
We mama, wacha tumekosa on the line. Mami,
Yes.
si ndio huyu Brian?
Eh, ndio huyo huyo.
Ndio hii sauti yake? Si ni yeye?
Eh. Eh.
Yeye anasema hajaifika hata huko na hajui mtu yote huko.
Tuliachana naye Nairobi.
Mlipatana Nairobi. Lakini hajui penye unaishi, hajui unaishi Malindi.
Hajui.
Sasa Brayo,
Eh?
huyu mama anasema manzee, nyinyi mlikuwa pamoja mna date, ile day alikwambia uko na ball, ako na ball, ukamwambia atoe akakataa, na ukamtoka akaishia, ukaenda mpaka ukamweka kwa internet, social media. Alafu kanyamaza kabisa na amesema of late umekuwa ni kama unamsumbua unataka kurudi. Ni ukweli?
Haya, hapana. Sina hata hiyo time.
Kwa hivyo hata hujaimpigia kabisa.
Eh?
Kwa hivyo hujaimpigia kabisa.
Sina hiyo time mimi.
Mami,
Hauna hiyo time, si wewe ndio ulinipigia simu mwanzo ukaniuliza nikoje, watoto wakoje, nikakwambia sisi tuko sawa. Mara ya pili ulipopiga simu mimi sikushika.
Hii ilikuwa lini?
Ilikuwa last week.
Last week.
Eh.
Brayo, ni ukweli?
Ate?
Ni ukweli ulimpigia last week?
Hapana, mimi hiyo time mimi sina.
Kwa hivyo unasema kabisa wewe ulitoka huko.
Hiyo time hauna, hiyo time hauna, na wakati unanipigia simu nikakataa kushika. Si ulikuwa napiga namba yangu 0713.
Mimi hiyo time sina nani Dr. Ofweneke.
Kwa hivyo unakataa kabisa haukupiga simu yoyote.
Hapana, mimi.
Na kwenye mtandao ulimweka kwa mtandao?
Kuna
Eh?
Ulimweka kwa mtandao?
Blanda zake.
Ati blanda zake.
Ha?
Ndio.
Kwa sababu wewe
Blanda zake unaenda kunianika kwa mtandao, wakati tulikuwa tunapatana naye tulienda kwa mtandao.
Brayo.
Brian.
Hiyo social media, ya social media hiyo ni kweli, lakini hiyo story ingine mimi niko na family bwana.
Eh. Eh. Wewe umemove on, uko na wife na mtoi ama watoi?
Na watoi.
Ako na watoto.
Na huyu mwenye mlipatana naye bado unakataa si wako?
Ah, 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 wewe.
Huyo si wako.
Ha?
Kabisa kabisa uko sure.
Si wangu. Na sasa mbona unanipigia simu kama si wako?
Ati? Hiyo hapana.
Na mwanzo si ulikuwa umekubali mtoto ni wako mpaka ukasema tumuite nyanya yako. Ha? Mwanzo si ulikuwa umekubali ukasema tuite mtoto nyanya yako, jina ya nyanya yako.
Hiyo jipange tu.
Nishajipanga, ndio sababu mimi sitaki unipigie simu tena. Kaa na familia yako. Mwanzo uliniambia you are a married man, niache kukusumbua. Mimi mwanzo hukuwahi niambia ulikuwa na mtoto ama hukuwahi niambia ulikuwa umeoa.
Na Brayo nikuulize,
Niulize.
ulienda wewe umefanya test?
Ya?
Ulienda kufanya test
Test gani hiyo?
ya kujua status yako?
Eh.
Kwa hivyo uko sawa.
Kwa fiti.
Hebu nikuulize Brayo, kuna time yote umai jam ujaribu kumdiss juu ya status yake?
Ati nidai jam?
Umai jam ukamdiss juu ya status yake? Ile kumtusi ama kumchongoa ama kumuongelesha vibaya juu ya status yake?
Nilimpasha tu ukweli juu yako hivyo.
Ako hivyo aje? Hebu niambie bro, mimi ni mwanaume mwenzako, niambie. Kwa sitaki ku take sides.
Eh.
Ni nini juu ya udem ilikubo?
Amrani ule yale wala.
Ehe, Kharndama ameniambia. Ameniambia yeye hii siku hizi si ugonjwa, watu wanaishi na hii kitu bwana.
Ah.
Lakini hiyo ameniambia kwamba kitu kwanza ameniambia ni kwamba yeye ako positive. Yeye hajanificha. Lakini anasema wewe ulienda kwa mtandao ukaambia watu hiyo mambo.
Hiyo time alikuwa ame create group.
Eh.
Ame create group, anaomba watu msaada.
Ehe.
Anaomba watu msaada tu amchangia kwenye mtoi birthday.
Okay.
Unaona? Na mimi unajua wanaume Sometimes tunakuanga forgetful.
Eh.
Nili create group natengeza kuomba msaada watu. Wewe umezalisha mtoto mtu mahali yako, basi siku ya birthday yake kufika, wewe unashindwa kujua siku ya birthday ya mtoto wako.
Hebu acha amalize mami, acha amalize. Brayo.
Unajua ana create group anaomba msaada fanye mtoi birthday. Mimi saa hizo hata maybe haja nicall hata 5 days before kuniambia siku fulani ni birthday ya mtoi, umejipanga aje, ndio?
Nakusikia.
So hiyo kitu ikaniboa, nikasema tukicreate ma groups tu create groups za nini za maana, za mtu ni msick, matanga ama
Hiyo ni ukweli.
Si mambo ya kipuuzi ya starehe ya birthday.
Ni ukweli mami, ulifunga WhatsApp group ya birthday?
Nilifungua WhatsApp group ya birthday na ya friends wangu. Sasa yeye akaonea kwa rafiki yake ya kwamba mimi nimefungua WhatsApp group, bali niulize mimi kunaendaje. Akaanza matusi, sababu mimi mwanzo nilifungua hiyo WhatsApp group nika invite friends wangu, sababu yeye already alikuwa shaji exclude kwa life yangu, so nilijua ni mimi na mtoto wangu na friends wangu na family.
I hear you. So guys, I want us to
Yeye anaanza kusema ati mimi nimefungua WhatsApp group, ati niko desperate, naomba watu pesa, ati sina chochote. Sasa mimi nikawa namuuliza, kwani WhatsApp group huwa ina maana gani? Inakuanga kufungua WhatsApp group uko na mashida ukwangi hivyo?
So now I want us to finish this, guys, eh? So kitu cha kwanza tumefahamu ni kwamba nyinyi wote mme move on, si ndio?
Yes.
So mama, si wewe sasa unasema uko na mchumba, you have a family, you've moved on, you have a husband.
Yes.
Brayo umesema wewe you're a married man, uko na bibi na watoto, ume move on na life, si ndio?
Kabisa kabisa.
Now the main problem hapa itakuwa ni moja. Itakuwa ni huyu mtoi.
Yeah.
Brayo, kimoja nakwambia, wewe unajua mila zetu, hatuchangi watoi, si ndio? So Waluhya mtoi ni mtoi ni wakina budake, sio kina demu. Kitu nataka unifanyie ni hivi. Changa changa do. Kama utakuwa na do, changa changa do. Chukua mtoi na mami umwalao. Una get? Enda ufanye DNA ya mtoto. Enda una kama mtoi ni wako kama si wako. Ama pelekea mother times mama zetu waujua.
Sasa unajua mimi chenye ilisababisha mwanzo yeye kubadilika mimi sikujua. Sababu mwanzo alikuwa mzuri, alikuwa ananisupport na nini na nini mpaka akajua kwamba mtoto ni wake. Hata tulikuwa tunalala pamoja. Baadaye mwanzo kuruka ati mtoto si wake na nini na nini. Kusema ati vile yeye si positive kama mimi. Sasa hiyo yote inatokea wapi? Na mwanzo ulikuwa umesema mtoto ni wako mpaka ukakubali. Okay, hiyo yote mimi simlazimishii mtoto.
So tutafanya hivi. So mtakutana.
Aendelee na life yake, mimi niendelee na life.
Kwa hivyo utake na story ya DNA mami.
Hata akienda akifanya nini, mimi sitaki sana
Na hebu nikuulize Brayo, ukipata mtoi ni wako utachunga?
Hiyo haina ngori.
Haina ngori. So now cause I need to finish this, time yangu inaenda kuisha ya show, eh. Nataka the two of you mkwe mature enough, Brayo. Wewe ndo mwanaume hapa, as a man you must take leadership. Women are emotional, men were logical. Si ufikiria na logic. Mademu ufikiria na emotions. Tafuta time, agree umtoi mwende usi mahali kama ni Nai ama ni Malindi. And then mcheki DNA kama ni mtoi wako, wacha kila mtu aendelee na marriage yake, but mtoi achungwe. Then what you'll do is the two of you have to tell your husbands and your wife, your husband and your wife the truth. Alright, tuambie ni hivi na hivi ilifanyika, tulikuwa pamoja, mtoi ni nini, lakini lazima nichunge mtoi. So huyu mse wako mami lazima aelewe mtoi na baba yake ako na relationship na anachungwa, na wewe lazima explain your wife, mwambie before tukutane nilikuwa na mtoi na mtu kwa sababu tulikuwa kwa relationship, because at the end of the day you guys loved each other. It was not a mistake.
Lakini daktari, sikiza, hata before mwanaume amekupata na mtoto, si anajua ulipata mtoto mahali na huyo mtoto pia ako na babake.
Bas, hiyo ndio story nataka msort out.
Akisha Responsibility zake hizo za huyo mtoto, hahitaji tena hizo mwanaume kukuja kwa life ya huyo mtoto.
Brayo. So wewe hutaki kitu yoyote? Hautaki kitu yoyote kabisa?
Sitaki chochote kabisa.
So you don't want anything to do with Brian, hata kuchunga mtoto hautaki?
Ah, sitaki.
Haya basi.
Niko na kazi na yule mwanaume niko na yeye pia Kazi.
ako sawa. Haya Brian, your final statement nifunge.
Mimi niko cool, mimi sina noma.
Wewe uko sawa?
Kabisa.
Ndakutafuta chini ya maji tuongee kama wanaume, sawa sawa?
Poa.
Uniambie ni unielezee tu tuende mahali tuchape drink, coffee nini, uniambie nini ili happen. Mimi ni mwanaume zako nakuelewa, sawa sawa? Mami and you, I pray for all the best for you. Continue living a happy, positive life. You'll be fine.
Okay.
But God bless sana and I pray for your marriages. Ndoa zenyu zisimame, sawa sawa?
Okay.
Haya, good night eh?
Poa.
Haya, kwa hivyo leo mkiachwa mwachike. Haya. We wacha nikunywa maji.
Ukiachwa achika.